Mstari wa 38. Na kwa kuwa mji wa Lida, samahani, mstari wa 37.
Na kwa kuwa mji wa Lida, Tuendelee.
Ikawa siku zile akaugua, akafa.
Ikawa siku zile akaugua, Akafa.
Hata walipokwisha kumwosha,
Walipokwisha kumwosha, Wakamweka orofani.
wakamweka orofani. Mstari wa 38.
Na tuendelee.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, ya kwamba Petro yuko huko,
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wakasikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie Kuja kwetu.
wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Sema amen.
Amen.
Usikawie kuja kwetu.
Amen.
Kwa nini anaitwa? Tuendelee.
Mstari wa 39.
Ehe.
Petro akaondoka, akafuatana nao.
Petro akaondoka, Akafuatana nao.
Alipofika, wakampeleka juu ghorofani.
Alipofika, Wakampeleka juu orofani.
Wajane wote wakasimama karibu naye,
Wajane wote wakasimama karibu naye, wakilia na kumwonyesha ile kanzu na nguo alizoshona Dorokasi Wakati alipokuwa Pamoja nao.
wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Pamoja nao.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nafurahia huyu mjamaa anaitwa Petero. Sema amen.
Amen.
Watu walipojua Petro yuko karibu na maeneo, wakasema hapana, tukinyamaza huyu mtu kabisa tutaenda kuweka kaburini.
Amen.
Ijapokuwa amekufa na tumemuosha na tumemweka orofani, bado kuna mtu amebaki kumuona. Haleluya.
Amen.
Wakamuita Petro ili akuje aone maiti ya mtu aliyekufa na akatandikiwa na akaoshwa na akawekwa pale.